Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka NewYork City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Kurejea hewani kwa matangazo ya kituo cha redio na televisheni ya taifa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC kwaleta furaha kwa wananchi.
Tunatumainiaka na tunawazaka tu inatupatiaka information ya kweli, hapana ya bongo.
Na katika mashinani leo tunakwenda Gaza, Mashariki ya Kati, ambako hali ya kibinadamu inazidi kuzorota kila uchao kutokana na vita. Karibu tuwe sote. Leo ni Jumanne ya tarehe 22 ya mwezi Oktoba mwaka 2024. Mimi ni Flora Nducha ninayekukaribisha kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa NewYork, Marekani. Leo tutakuwa na mada kwa kina na inamulika harakati za Umoja wa Mataifa za kukabili habari potofu na za uongo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Lakini kwanza tupate muhtasari wa habari. Msomaji hii leo ni Cecily Kariuki.
Ripoti mpya ya Umoja wa Mataifa iliyotolewa leo mjini Cairo, Misri, imebainisha kwamba athari za vita zimerudisha nyuma maendeleo ya Gaza kwa takriban miaka 69. Ripoti hiyo iliratibiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Maendeleo UNDP na Kamisheni ya Umoja wa Mataifa ya Kiuchumi na Kijamii kwa Asia Magharibi. Imeonya kwamba bila kuondoa vikwazo vya kiuchumi na kuwekeza katika maendeleo, uchumi wa Kipalestina unaweza kushindwa kurejesha viwango vya kabla ya vita na kusonga mbele kwa kutegemea misaada ya kibinadamu pekee. Kiongozi wa timu ya shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani WHO ya kupambana na mlipuko wa ugonjwa wa Marburg, Daktari Janet Diaz, ambaye amerejea kutoka nchini Rwanda, akizungumza na waandishi wa habari hii leo mjini Geneva, Uswisi, ameeleza kwamba njia ya utambuzi wa mapema wa maambukizi iliundwa ikiwa ni pamoja na uharaka wa kupima, kuanzishwa kwa kituo cha matibabu ambacho kilikuwa salama kufanyia kazi na ambacho kinaweza kutoa huduma bora ikiwa ni pamoja na huduma muhimu za afya ya akili. Na uongozi wa kikosi cha muda cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, UNIFIL, umeendelea kusisitiza kwamba pamoja na changamoto zilizopo, walinda amani wa UNIFIL wanaendelea kufanya kazi kwa karibu na jamii za kusini mwa Lebanon ili kuwezesha utoaji wa misaada ya kibinadamu kwa wenye uhitaji. Hivi karibuni kumekuwa na mashambulizi dhidi ya walinda amani hao wa Umoja wa Mataifa yanayotekelezwa na majeshi ya Israeli. Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Flora.
Asante sana Cecily Kariuki kwa kutuletea muhtasari wa habari. Hapo baadaye basi tutaelekea mashinani na ni huko kaskazini mwa Gaza ambako hali ya raia inazidi kuwa mbaya kutokana na kuzidi kwa mashambulizi na ukosefu wa maji, chakula na mahitaji ya msingi. Salia papo hapo tafadhali.
Toka NewYork, sauti ya
This is the news in brief from the United Nations.
2022 年新冠疫情。
Alors que le réchauffement record met à
Month that they are out of options.
climatique, les
Government Migrantes y refugiados cruzan el Darién de enero a Business must work together on ambitious climate.
2022。
من بين الدول التي شاركت في المنتدى السياسي رفيع.
UN News.
Unaendelea kufuatilia habari za Umoja wa Mataifa zinakujia kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali washirika wetu, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Jina langu ni Flora Nducha. Basi tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa kukuletea mada kwa kina. Umoja wa Mataifa unaendelea kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC katika kukabili habari potofu na za uongo, hususan huko mashariki mwa nchi ambako vikundi vilivyojihami vinaendelea kushambulia raia na kupambana na jeshi la serikali. Hivi karibuni Umoja wa Mataifa kupitia ujumbe wake wa kulinda amani nchini humo MONUSCO umepatia kituo cha taifa cha redio na televisheni RTNC huko Beni jimboni Kivu Kaskazini jengo pamoja na vifaa vyenye thamani ya takribani dola 50,000 za Kimarekani. Hatua hiyo imewezesha RTNC kuanza tena matangazo yake. Mwandishi wetu wa DRC George Musubao alifika kituoni hapo kuzungumza na wahusika na wanufaika.
Kituo kidogo cha radio television ya kitaifa nchini DRC katika mji wa Beni hapa Kivu Kaskazini mashariki mwa DRC kimeanza shughuli zake baada ya kufungwa kwa miaka 5. Kurejeshwa huku kwa shughuli kuliwezekana kutokana na ufadhili kutoka kwa MONUSCO. Majengo ya kisasa, samani na vifaa vya kiufundi ikiwa ni pamoja na peneli za nishati ya jua, kompyuta, mashine za kunasa sauti vilitolewa na ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini DRC kwa ajili ya utendakazi mzuri wa redio na televisheni hii. Gharama ya jumla ya kazi hiyo inafikia karibu dola 50,000 za Kimarekani, kama Alexis Jacques Maseseme, kiongozi wa RTNC Beni, anavyotuambia.
Il faut d'abord préciser que la sous-station de Beni existe depuis mai 2014. Et en 2019, nous avons eu des problèmes avec le bailleur.
Ikumbukwe kuwa kituo kidogo cha RTNC Beni kilikuwepo tangu Mei 2014, lakini mnamo mwaka 2019 tulikuwa na shida ya kulipia nyumba ya kupangisha na tukafukuzwa na tukajikuta tuko mtaani.
On était incapable de payer le loyer. C'est pour ça que nous avons été déguerpis et nous nous sommes retrouvés pratiquement dans la rue.
Moja kwa moja miaka ya baadaye, yaani mwaka 2024 mwezi wa Julai, tulianza tena matangazo kutokana na msaada wa mshirika wa serikali ya DRC MONUSCO.
5 ans après, c'est-à-dire en 2024, le mois mai-juillet, nous avons officiellement repris les émissions grâce au concours de partenaires du gouvernement de la RDC, MONUSCO.
Aliyotufanyia ni jambo kubwa sana kwa sababu tulikuwa mtaani kama nilivyosema, na ndivyo ilivyo. Shukrani kwa MONUSCO kwamba tuko katika majengo haya mazuri ambayo ni kontena MONUSCO ilitupatia na yenyewe ikabadilishwa kuwa ofisi pamoja na samani na vifaa vya kompyuta.
Les démarches que la MONUSCO a faites pour nous, c'est vraiment grand. Nous étions dans la rue, quand je l'ai dit.
Iligharimu karibu dola 50,000 za Kimarekani.
C'est grâce à la MONUSCO que nous sommes dans c'est un peu ça, et ça coûtait autour de 50 000 dollars américains.
Bwana Alexis Maseseme anasema kuanza tena kwa shughuli kutawezesha kupigana dhidi ya taarifa potofu na za uongo.
Et nous avons des garde-fous, c'est d'abord notre ligne éditoriale.
Tuna wasimamizi. Kwanza kabisa ni safu yetu ya uhariri.
Nous ne devons pas aller au-delà de ce que nous devons faire, c'est-à-dire accompagner le gouvernement national, le programme du pays.
Lazima tuzungumze zaidi ya kile tunachopaswa kufanya, yaani kuunga mkono serikali ya DRC, mpango wa serikali.
Et tout le monde
Na kila mtu anayefanya kazi hapa RTNC anajua kuwa jukumu lake ni hili, ni kusema tunazingatia habari za umma, habari rasmi na pia habari tunapopitia ukweli kwamba tuna waandishi wa habari ambao wanaelewa kile tunachopaswa kufanya ili kuhabarisha wananchi.
qui travaille à la RTNC sait que son rôle est quand on parle des informations, c'est-à-dire nous monitons les informations publiques, les informations officielles, et aussi l'information telle que nous vivons les faits. Qui a compris ce que nous devons faire et qui fait le mieux pour informer objectivement le public.
Nikamuuliza Alexis, unatoa ujumbe gani kwa Umoja wa Mataifa?
Ce qui a été déjà fait, c'est grand. Nous félicitons pour cet et nous le saluons encore dans l'avenir.
Imeshafanyika, ni nzuri sana, ni nzuri na tunashukuru msaada huu. Vinginevyo tungekuwa bado tuko mitaani, lakini tumerejea.
Nous nous sommes installés dans une adresse.
Tunayo anwani yetu sasa.
Désormais, la sous-station de Beni
Kituo cha RTNC Beni kimerekebishwa na tuko kwenye kiwanja chetu.
et nous sommes dans notre parcelle.
Tayari ni kubwa, ndicho kilichofanywa na MONUSCO.
Je crois que c'est déjà grand ce que la MONUSCO a fait.
Je, hii imetosheleza? Bwana Alexis akasema.
Mais les besoins ne sont pas limités.
Lakini mahitaji hayana kikomo, bado tunahitaji kitu, yaani kuhakikisha usafirishaji wa wanahabari wetu wanaopaswa kwenda mashinani kutafuta habari. Kwa hiyo tukiweza kuwa na vyombo vya usafiri inaweza kutusaidia zaidi.
On va avoir un moyen de transport, ça peut nous aider encore davantage.
Nilitoka katika ofisi ya RTNC kukutana na wasikilizaji wa kituo hiki cha redio. Kavira Vakekia, mkazi wa Beni, alifurahi na kufunguliwa tena kwa RTNC, akisema mainformation za gouvernement anamaanisha habari za serikali na masakre anamaanisha mauaji.
RTNC ilifungaka ikatuima maefo za gouvernement. Sasa tunasikia gisi nafungula inafukua furaha juu tena tutafata maefo za gouvernement, tunakuwa na tuko nasikia vyenye viko napitika kwanza mumugini zaidi sana na muvile yetu yenye iko na tusumbua huku massacre, basi inatusaidiaka na tuko naona vyenye viko na tuko nasikia vyenye viko napitika mumugini yetu. Basi inakuwaka ni furaha sana saa tuko nasikia maefo za mumugini yetu. Tunatumainiaka na tunawazaka tu inatupatiaka information ya kweli, hapana ya bongo. Siwezi zania kama banaweza tupatia information ya bongo. Tunaaminiaka tu banatupatia information ya kweli, na njo tunafurahiaka kuisikiliza RTNC.
Kwa upande wake, Moise Movambi ambaye ni mkimbizi anasema.
Mie ni furahi wakati RTNC lirudia, kwani RTNC inatuletea kama mainformation za kweli za uhaki na nini niko napitika ndani ya muji wa Beni. Nilipenda gizi RTNC narudia natuletea mainformation za mzuri sana na yatupatia mwangaza wapi tunaendea, wapi tuko. Ndio nilifurahi gizi RTNC narudia, kwani itanipatia mwangaza mimi kama mkimbizi Wagizi wakati amani itarudia mwa ile mainformation tuko nasikia, wakati amani inarudia nitajua na mie kweli tarudiaka na mie kwetu.
Nikukumbushe tu kwamba mbali na msaada huu kutoka kwa MONUSCO kwa RTNC, ofisi ya mawasiliano ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa hufanya pia warsha na mafunzo kwa waandishi wa habari kutoka Beni ili kuwaonyesha jinsi gani kupambana na taarifa potofu na za uongo. Kutoka Beni, jimboni Kivu Kaskazini, mashariki mwa DRC, mimi ni George Musubao, UNNews.
Shukrani sana George Musubao kwa mada hiyo kwa kina na heko MONUSCO kwa kurejesha furaha kwa wananchi. Sasa tuelekee mashinani ambapo kupitia video ya ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu na misaada ya dharura OCHA, tunamwangazia mmoja wa watu waliokimbia makazi yao akiwa katika shule Al Rimal, akielezea changamoto ambazo wanakutana nazo katika kukabiliana na hali ngumu inayokabili raia wa Gaza.
Hali ni mbaya sana. Kila eneo tunalokuwa hatuna vitanda, mashuka au chochote. Hakuna matibabu kabisa. Hata chakula hakuna. Tuna watoto wanaougua mifupa, lakini hakuna matibabu au dawa kwa ajili yao. Tumeonewa. Eneo wanalotulazimisha kuondoka wakidai ni salama, si salama kabisa.
Shukrani kwa OCHA kuendelea kupaza sauti juu ya hali hii na kutoa wito wa msaada wa haraka kwa raia wanaoendelea kukabiliwa na hali ngumu kaskazini mwa Gaza. Basi nami nakunja jamvi hii leo, lakini tukutane tena kesho kutwa Alhamis kwa jarida lingine la video. Na kwa upande wa vipindi vyetu vya redio, kumbuka vinakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa, na kesho Jumatano utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari hizi pamoja na video nyingine mbalimbali kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, na katika ukurasa wetu wa X ni HabarizaUN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya HabarizaUN katika Play Store na App Store. Basi la ziada sina. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea jarida hili, naitwa Flora Nducha na kutakia amani na kwa heri kutoka hapa NewYork, Marekani, Umoja wa Mataifa.